Sheikh Abdul Hamid Kishki, Mungu amrahamu, anasema kuna bwana mmoja tajiri alikuwa anaishi katika kijiji. Basi yule bwana akipita, yani ili ujue kuwa fitna ya mali ni fitna kubwa inampata mtu yoyote. Yule bwana alikuwa akipita na gari katika kile kijiji, ana mbwa. Yule mbwa hutoa kichwa katika dirisha la gari huku akitoa na ulimi. Basi wale maskini wakimwangalia yule mbwa wakitamani lau wangekuwa wao sehemu yake. Angalia mtu yuko tayari kutamani awe mbwa haswa kwa sababu ya mali. La haula wala quwwata illa billah. Watamani lau wangekuwa wao ndio yule mbwa wawe sehemu yake. Sema kwa bahati mbaya manzuri yule mbwa akafariki. Alipofariki yule mbwa, yule tajiri akamnulia majeneza sijui nini, akamwandaa kisawa sawa. Na ni mbwa hayawani. Watu wa kijiji wakakasirika, wakaenda wakali kwa Sheikhul Balad, mzee wa kijiji. Wakifika pale wamwambia, ya Sheikh al-Balad, fulani anafanya israf, anakwenda kutumia mali kwa sababu ya kumzika mbwa, na sisi tuna haja, tuna dhiki, sisi ni hatuna chochote, masakini na fukara. Sheikhul Balad, mzee wa kijiji, akawa mkali, akatoka mbio, anakwenda kwa yule bwana. Akifika anamwambia, mambo gani unayoyafanya hayo? Unapoteza pesa katika kwa ajili ya mbwa, unakwenda kufanya israf. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Madalili zikatoka hapo, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya israfu. Yule bwana akamwambia, ngoja ngoja ngoja, huyu mbwa kabla ya fariki aliniachia pauni 100. Kabla fariki aliniachia pauni 100, akaniambia 50 ni za mazishi yangu, nikifariki utatumia katika kujizika, na 50 nyingine ni yule mzee wa kijiji. Yule mzee aliposikia vile akamwambia, wasema marhumu anakuambia nini? Mbwa akawa marhum. La haula wala quwwata illa billah. Mbwa akawa marhum kwa sababu ya nini? Pauni 50 peke yake. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akiashiria katika baadhi ya hadithi zake akasema, satakunu fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlib, kutakuja na fitna kama kipande cha usiku chenye kiza. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira. Sema mtu ataingiliwa na asubuhi ni mu'min, ikifika jioni kafiri, ama ataingiliwa na jioni ni mu'min, akifika asubuhi ni kafiri. Alafu anasema yabi'u dinahu bigharadin bi'aradin min ad-dunya qalil. Asema atakuwa anauza dini yake kwa sababu ya dunia chache. Yani yuko tayari akipewa 10,000, 100,000, 200,000 afunge mdomo, anyamazie haki, ayuze dini yake, ama afanye maasi, afanye maovu kwa sababu ya vijipeni. Yabiu dinahu bigharadin bi'aradin min ad-dunya qalil. Ndo haya alompata huyu, pauni 50 tu. Mbwa ameitwa ni nani? Ameitwa ni marhum.